Mtazamaji, na shukrani sana kwa kuendelea kutazama taarifa zetu.
Naam, washikadau katika sekta ya elimu wamepatwa na hofu baada ya tukio la hapo jana ambapo misokoto kadhaa ya bangi ilipatikana kwenye mkoba wa mwanafunzi mmoja wa shule ya Kisii National School wakati wa shule hiyo kufunguliwa.
Uongozi wa shule hiyo na maafisa wa polisi waliokuwa na mbwa wa kunusa walinasa misokoto hiyo ya bangi baada ya msako mkali uliozinduliwa bila ya wanafunzi kujua.
Baadhi ya walimu wakuu wa shule ya Nyansiongo na Riokindo zilizofanya bora katika matokeo ya wiki jana walisimulia jinsi utovu wa nidhamu umekuwa donda sugu katika shule nyingi Kisii, huku baadhi ya shule zikiteketezwa.
Naona fikiria ni dawa.
Ni dawa kumbe. Mr. Kumu. Kuja. Tuliamua ya kwamba this time round hatutaambia vijana wetu tutawapokea na mambo ya sniffer dogs. Tutaona hali ilivyo, kuona kama yenyewe ni ukweli vijana wanakuja na madawa ya kulevya. Ndio sababu tuliamua ya kwamba this time round, although tulikuwa tumewaambia kwa mafumbo wanapoondoka ya kwamba mtu asiwahi thubutu kuja na anything ambayo ni kinyume cha sheria ya shule. So leo tuliamua ya kwamba watakapokuwa nakuja na umbo, walikuja mapema by saa 1 zilikuwa hapa kapita mabweni kuhakikisha kwamba hakuna kitu, so that tuanze kunasa madawa haya at the entry.
I totally support it, and I believe this also should be copied from other institutions so that they can also have the same, so that we can prevent totally drugs in our schools.
We had a lot of challenges in terms of disciplines in a number of schools, but I want to report that here in St. Kizito Nyansiongo Boys High School, our boys were well disciplined because the church has done a lot in terms of their formation and the character formation.
Naam, inasikitisha mno. Huenda idadi kubwa ya wanafunzi wa shule za sekondari eneo la Samburu Kaskazini wakakosa kurejea shuleni kwa mhula wa kwanza kutokana na uhaba mkubwa wa chakula pamoja na ukosefu wa karo. Hali hii imesababishwa na kiangazi kikali kinachosababisha wafugaji katika maeneo ya Bendera na Ngilai.